Ndugu zangu Waislamu, hatuna shaka maneno aliyoyasema muhadhir hafidhahullahu ta'ala ni maneno ya sawa sawa, kwa kweli ni maneno ya kuzingatia. Kila Muislamu aliyehudhuria hapa na aliyesikiliza katika mitandao muhadhara huu ataona umuhimu wa kufuata manhaji hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni manhaji ilahi, manhaji rabbani. Hatuna budi kufuata manhaji hii kwa sababu ni manhaji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna shaka katika hilo. Aya za Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi zinazoamrisha manhaji hii, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya masahaba radhiyallahu ta'ala anhum, maneno ya maulama ya kuhimiza manhaji hii. Hatuna shaka kwamba ni manhaji ya haki, na wasiofuata manhaji hii wako katika batil. Hatuna shaka hilo. Wote wasiofuata manhaji hii ni watu wa bid'a, wako katika batil. Ndugu zangu Waislamu, ni manhaji isiyo na kosa lolote. Sisi tuna makosa, la shaka, sisi tuna makosa mbalimbali, lakini manhaji hii ni manhaji maasum, manhaji isiyo na makosa, ni manhaji maasum, manhaji ilahi, manhaji rabbani. Kwa hiyo kila Muislamu ni wajibu aifuate manhaji hii. Si jambo la khiari, ndugu zangu Waislamu, sio jambo la khiari kwamba anayetaka afuate, anayetaka asifuate. La. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Aya inayotahadharisha Muislamu kutofuata manhaji hii. Hii ni aya inayotahadharisha kila Muislamu kwamba afuate manhaji hii, asifuate isiyokuwa manhaji hii, akafuata manhaji ya kibidaa. Waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Anayemwasi mtume baada ya kumbainikia muongozo wa haki akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Manil mu'minun? As-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim wa ala ra'sihim nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Akafuata isiyokuwa njia ya hawa, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, tutamtia katika jahannam, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Kwa hiyo hatuna budi, kila Muislamu lazima, ni jambo la lazima, si jambo la khiari kufuata manhaji hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la lazima, si jambo la khiari. Kwa ndugu zangu Waislamu, pamoja na wengi wasiofuata manhaji hii, pamoja na maduati wa batil vyovyote walivyo, pamoja na hivyo, Muislamu anatakiwa afuate haki, asifuate batil. Muislamu anatakiwa afuate haki, asifuate batil. Aitafute haki, aitafute haki, aijue, halafu aifuate haki, awache batil. Na haki ni moja tu, haki ni moja tu. Hakuna kwamba kuna haki mbili, hawa kuna haki, hawa kuna haki. Watu wa bid'a wako katika haki, mahizbi wako katika haki, na hawa watu wa sunna katika haki. La, haki ni moja tu, la yataaddad. Fadhalikumullahu rabbukumul haqqu famadha ba'da alhaqqi illa aldhalal fa anna tusrafun. Haki ni moja, hakuna haki mbili. Kwa hiyo usipofuata manhaji hii umefuata batil. Ukifuata manhaji hii uko katika haki, umefuata haki. Ukiwacha manhaji hii uko katika batil. Upende uchukie, upende uchukie, utakuwa katika batil usipofuata manhaji hii. Hata wakijidai, hata wakifanya nini, bado wako katika batili hivyo hivyo. Hata wakitoa maneno mabaya, hata wakikejeli watu.
Katika mitandao kuna kejeli nyingi, maduati wa haki wanakejeliwa, wanapigwa picha halafu wanakejeliwa na maneno mabaya ya kutolewa kwa ajili ya kuwachafua maduati wa haki. Lakini la, hawachafuki kwa maneno yao. Maneno yao ni maneno ya batil, na vitimbi vyao na kaidi zao hivi ni vitimbi vya makafiri. Makafiri walimfanyia vitimbi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamkejeli, wakamwambia maneno machafu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakamwambia ni mshirikina, sahir, wakamuita ni sahir, mchawi, mshirikina. Lakini je, maneno yao yamefika wapi? Maneno yao ni dua la kuku lisilompata mwewe. Ndio hawa mahizbi, kila vitimbi watakavyofanya, kila kejeli wanazofanya kwa maduati wa haki, bado vitimbi vyao havifui dafu. Mliona wapi nyinyi nazi kavu ikavunja jiwe? Nazi kavu imevunja jiwe, mliona wapi? Ndio hawa mahizbi. Barakallahu.